Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena tunapata nafasi ya mimi na wewe kuweza kukutana tena na kuweza kuwa na mazungumzo ambayo tunaendelea nayo, ambapo hii ni siku ya pili. Tulianza siku ya kwanza na hii ni siku ya pili ambapo tuna mazungumzo mazuri. Tunazungumzia habari ya nguvu ya Mungu ndani ya mtu, nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Siku ya kwanza tumeanza, tumezungumza mambo mengi sana. Tumezungumza mambo mengi sana ambapo ninaamini utakuwa ulipata kitu, lakini kama wewe ambapo ndio unaanza kufuatilia hii siku ya pili, basi ni kushauri tu kwamba ni vyema ukaanza na ile sehemu ya kwanza ili ukaweza kupata msingi, uweze kuelewa vizuri. Ukianzia hapa unaweza usielewe, utaelewa lakini unaweza usielewe sana, kwa sababu nakuwa sirudii sana huko nyuma, bali tunakuwa tunasonga mbele. Basi kabla ya kuendelea na mazungumzo yetu, hapo ulipo, hebu funga macho tuweze kumkaribisha Bwana katikati yetu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye mfalme, umesema kwamba walipo wawili watatu katikati yao wewe upo. Mungu uliye mfalme, nasi hapa tupo zaidi ya wawili Bwana, maana niko mimi pamoja na anayefuatilia na anayefuatilia na anayefuatilia. E Mungu uliye mtakatifu, naomba ukawe katikati yetu, uwe katikati yetu, utufundishe, ufungue masikio yetu ya rohoni tukapate kukusikia mara mbili. Mungu uliye mfalme, tuwezeshe kuelewa. Fungua fahamu zetu na akili zetu tukapate kuelewa. Tufunulie maandiko tukapate kwenda kuyaelewa sawasawa na kupata tafsiri iliyo sahihi itokayo kwako. Katika jina la Yesu Kristo tuwezeshe kupata maarifa yaliyo mapenzi yako katika hekima yote na ufunuo wote wa rohoni. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba Roho Mtakatifu ukatufundishe, uwe pamoja nasi, ukatuongoze. Katika jina la Yesu Kristo ninasimama kinyume na kila roho zozote za mpinga Kristo ambazo zinafunga ufahamu, ambazo zinafunga imani ili watu wasiweze kuamini. Ninasimama nazo kinyume nikizipinga katika jina la Yesu Kristo. Sawa sana neno linavyosema tumpinge shetani naye atatukimbia. Kwa neno hilo ninampinga shetani katikati yetu katika jina la Yesu Kristo aliyejihudhurisha pamoja nasi ili kuleta uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Bali tunajifunika kwa damu yako Yesu Kristo, na video hizi ninazifunika kwa damu yako Yesu Kristo. Mungu uliye mtakatifu, zikawe majibu kwa watu, zikajenge na kuhuisha tena kwa upya sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Basi hebu tuendelee. Siku ya kwanza tulizungumza kwamba mazungumzo yetu yanasimamia katika ile Nyakati wa Kwanza, yanasimamia katika Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11a ambayo inasema hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake. Tukasema katika maandiko haya tunaona vitu viwili, tunaona Bwana pamoja na nguvu zake. Maanake tukasema kwamba unaweza ukamtaka Bwana ukawa naye Bwana, lakini usizitake nguvu zake. Na tunaona watu wengi tu wanazipinga nguvu za Mungu. Lakini pia unaweza ukazitaka nguvu za Mungu, ukahitaji uponyaji, ukahitaji kusaidiwa, kufanikishwa na Mungu, lakini usimtake yeye, usimtake kumkaribisha kwenye maisha yako, usimtake kumpokea. Yaani humtaki yeye, ila unataka vitu vyake. Ndivyo jinsi ambavyo ilivyo katika ulimwengu huu. Na ndio maana maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Yaani taka vyote, mtake Bwana na nguvu zake. Ukiwa na Bwana na nguvu zake ndivyo utakavyotembea, kwa sababu ndiyo mpango wa Mungu kwamba mtu wake atembee katika nguvu na uweza wake. Unaona, aishi katika nguvu na uweza wake. Umenielewa? Kwa sababu anasema hatutaishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa chake. Neno lake ni nguvu yake, neno lake ni uweza wake, neno lake ndilo ambalo haliwezi kutenda na kuwa harithi kwenye maisha yetu pasipo kuwepo na nguvu yake. Maana yake ni kwamba tunatakiwa tumtake Bwana pamoja na nguvu yake. Tukapita kwenye maandiko ambayo yanatuthibitishia kwamba kabisa kwamba ndani yetu iko nguvu. Lakini nikasema kwamba si kila mtu ana nguvu ya Mungu ndani yake. Kuna wengine hawana nguvu ya Mungu ndani yake. Lakini aliye na nguvu ya Mungu ndani yake ni yule amwaminie. Na maandiko yameweka wazi kabisa. Tulipita siku ya kwanza tukaona kabisa amesema waaminio. Tukasema kwamba nguvu hizi za Mungu ni nguvu zinazoweza kutenda mambo ya ajabu mno kuliko hata jinsi tunavyofikiria. Yaani mambo ya ajabu kuliko upeo wetu. Unaona? Kuliko upeo wetu, kuliko kile tunachojua. Na ndio maana mambo mengi ya Mungu yanapofanyika, akili za kibinadamu huwa zinagoma, watu wanagoma kwa sababu ni nguvu ambazo zinatenda mambo ya ajabu mno kuliko hata jinsi ambavyo tunafikiria au kuomba.
Unaona? Lakini tukaona kwamba ni nguvu za Mungu ambazo zina ubora mkubwa katika utendaji wake, katika uweza wake. Zina ubora mkubwa mno ambao haupatikani sehemu nyingine. Lakini tukaangalia kwamba Mungu anajulikana kuwa Mungu mwenye nguvu kwa sababu ya uweza alionao, yani uwezo wa kufanya mambo. Unaona, uwezo wa kufanya mambo, kwamba hakuna jambo ambalo linashindikana kwake, yote kwake yanawezekana, na jinsi yanavyowezekana akiyafanya, anayafanya katika hali ya ubora na ukuu. Unaona? Lakini pia tukaona kwamba anajulikana kuwa ni mwenye nguvu kutokana na mamlaka alionayo. Ana mamlaka ya juu sana ambako hakuna kitu kingine ambacho kinampita. Vitu vyote vimetokana na yeye. Vitu vyote viko chini yake. Sio mamlaka nyingine, sultani na falme zote ziko chini yake. Yeye yuko juu zaidi, juu ya falme na mamlaka na sultani zote, juu ya uweza wote, juu ya miungu yote. Yaani ule uweza alionao, ile mamlaka alionayo, kwamba akisema kushoto vyote vinakwenda kushoto, akisema kulia vyote vinakwenda kulia, akisema sijui nini vyote, yani ndivyo jinsi ambavyo inavyokuwa. Umeona? Ndivyo jinsi ambavyo inamfanya yeye awe ni Mungu. Lakini pia tukasema kwamba inamfanya kuwa ni Mungu mwenye nguvu kwa sababu ya utukufu alionao. Ametukuka, yuko juu sana. Unaona? Ametukuka katika hali alizonazo. Tukisoma maandiko, ukisoma hata wewe mwenyewe tu ukisoma maandiko, utaona utukufu alionao. Maandiko sehemu nyingine yanasema kwamba kuna kerubi ambao wanamfunika kwa sababu ya ule utukufu ulionao, yani kwa sababu ya ule utukufu alionao, yani macho hayawezi kustahimili kuona ule utukufu jinsi alivyolivyo tu. Kwa hiyo mjumuiko wa vitu vyote hivyo, uweza, mamlaka, utukufu alionao, malaika, sijui nini na nini, vyote hivyo utukufu, mjumuiko wa vitu vyote hivyo, hiyo ndio nguvu ya Mungu, ndio inayomfanya aonekane kuwa ni Mungu mwenye nguvu. Na hiyo ndio nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako. No, ndivyo ambavyo tulisema iko ndani yako, na chanzo chake ni Mungu mwenyewe ndani yako. Maanake uwepo wa Mungu ndani yako ndio nguvu zako, ndio nguvu za Mungu ndani yako, uwepo wa Mungu ndani yako. Maanake ni kwamba Mungu aliyeko ndani ndio ambaye anaziachia hizo nguvu ndani yako, na wewe unakuwa na uweza huo huo na mamlaka hiyo hiyo na utukufu huo huo. Unaona, yeye ni mwana wa Mungu na sisi ni wana wa Mungu. Unaona, nitakufundisha vizuri huko utaelewa vizuri. Unaona jinsi tunavyozidi kuendelea. Maanake jinsi alivyo ndivyo jinsi ulivyo, kwa sababu yeye alivyo yuko ndani yako. Maanake kama yuko ndani yako na wewe ndivyo jinsi ulivyo. Umenielewa? Kwa maana hiyo nguvu ile ile alionayo yeye ndio nguvu ile ile iliyoko ndani yako, yenye ukuu na uweza na ubora katika utendaji wake. Haibabaishi, haifanyi mambo kichina china, haibabaishi, inafanya mambo kamili kamili. Unaona, katika ukamilifu wote. Sasa leo hebu tuendelee. Nguvu za Mungu zinadhihirika kwetu kutokana na mambo ambayo anayatenda. Unaona, kutokana na mambo ambayo anayafanya. Tukiangalia maandiko, tuangalie maandiko haya. Warumi sura ya kwanza mstari wa 20. Anasema hivi: kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake. Anasema yaani uweza wake wa milele na uungu wake. Anasema uweza wake na uungu wake unaonekana, ambavyo zamani vilikuwa havionekani, lakini sasa hivi vinaonekana na kuwa wazi kutokana na kazi zake. Anasema kufahamika, yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake. No. Kwa maana hiyo tunauona uungu wa Mungu, tunaona uweza wa Mungu kutokana na kazi zake anazozitenda kwetu, kutokana na kazi zake anazozitenda ulimwenguni, toka kuumbwa misingi ya ulimwengu mpaka wakati huu, jinsi alivyofanya zile kazi ndio ambazo zinadhihirisha nguvu na uweza wake. Umenielewa? Unaweza ukawa unajiuliza sana kwamba hivi tunazionaje, au mbona mimi sijawahi kuziona hizo nguvu za Mungu? No. Lakini zinadhihirika na zinaonekana na ziko wazi kabisa.
Ni kiasi tu cha wewe kupata ufahamu. Na ndio maana Paulo anazungumzia kabisa macho yenu yatiwe nuru. Maanake kama huoni wewe, macho yako yanagiza, yanahitajika kutiwa nuru ili uweze kuona ubora wa ukuu wa uweza wake jinsi ulivyo ndani ya waaminio. Ndivyo Paulo jinsi anavyosema. Kwa maana hiyo viko wazi, Mungu uweza wake na nguvu zake zinaonekana wazi kutokana na kazi zake anazozitenda. No, maana yake ni kwamba hizo nguvu unazoziona zinazoonekana katika kazi zake anazozitenda, hizo nguvu ndizo ziko ndani yetu. Yale mambo anayoyatenda, uweza na mamlaka zile ambazo unaziona katika kazi zake, ndizo hizo ambazo ziko ndani yetu. Kwa mfano, tuangalie katika ile Warumi tuangalie mfano. Anasema kwamba katika Warumi 9 mstari wa 17 anasema hivi: kwa maana maandiko yanasema juu ya Farao ya kwamba nalikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu likatangazwe katika nchi yote. Hiki hapa anazungumzia jinsi ambavyo alimsimamisha Musa kwa Farao na jinsi ambavyo alimfanya Farao kuwa mgumu ili aweze kuzionyesha nguvu zake. Unaona? Ndio maana pale katika hiyo Warumi sura ya kwanza mstari wa 20 anasema kwamba ukuu au uweza na uungu wake unaonekana katika kazi zake. Kwa maana hiyo kazi zote alizozifanya kwa Farao alikuwa anaonyesha uweza wake na nguvu zake. Unaona? Kwa Farao na kwa Waisraeli pia, ili waweze kumwamini. Yaani alikuwa anajifunua. Unaona? Kwa hiyo kinachozungumziwa katika hiyo Warumi 9 mstari wa 17 ni hiki ambacho kimetoka katika Kutoka, ambacho kilitendeka katika Kutoka sura ya 7 mstari wa 3. Wewe unaweza ukasoma kote huko, lakini si tutasoma huo mstari wa 3. Anasema, nami nitaufanya, Mungu huyo anazungumza, anasema, nami nitaufanya mgumu moyo wa Farao. Unaona? Anasema nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri. Ndio mpango wake. Kwa nini aliufanya mgumu moyo wa Farao? Ni ili azifanye ishara na ajabu zake nyingi, ili watu wamjue kuwa yeye ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza. No. Ilikuwa ni ngumu sana Waisraeli kumwamini tu. Kwa sababu kumbuka, kizazi hicho ambacho kilikuwa Misri sio kizazi kile cha Yakobo na Isaka, ha? Sio kizazi kile ambacho kilitokea kizazi cha pili na cha tatu cha Ibrahim, kwa sababu hicho kilimuona Mungu waziwazi akitenda. Unaona? Wakina Yakobo walimuona Mungu waziwazi. Wakina Isaka walimuona Mungu waziwazi, tena hata akiwa na baba yake walimuona Mungu waziwazi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kumwamini Mungu. Lakini hiki kizazi ni kizazi ambacho kilitokea kwa Yakobo, ambacho kwa miujiza mingi hakikuona sana. Kwa maana hiyo kilikuwa kinamsikia tu Mungu akizungumzwa na mababu zao, lakini hawakumuona. Kwa hiyo Mungu alijifunua kwa yale mapigo ambayo alikuwa anapiga Israeli. Alikuwa anajifunua nguvu na uweza alionao. Na ndio maana alifanya moyo kuwa mgumu wa Farao, kuwakatalia mpaka mapigo mangapi hayo? Mapigo 9, 10. No. Ambapo ndio akaachilia sasa. Farao akawa amewaachilia. Lakini chote hicho alikuwa anadhihirisha nguvu na uweza wake. Kwa maana hiyo hata leo Mungu anadhihirisha nguvu na uweza wake kwa kazi anazozifanya. No, anazozifanya. Sasa hizo nguvu unazoziona, oh Jesus, hebu soma katika hiyo Kutoka, hebu soma. Soma uone zile nguvu alizo, kuna maajabu aliyokuwa anayaonyesha kwa Farao. Mungu wangu. Hizo nguvu ambazo unaziona ndizo huo uweza na nguvu huo huo uko ndani yako. Unaona? Ndio nguvu na uweza huo huo uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Naamini utakuwa unanielewa. Hebu tuangalie kwanza. Hakuna nguvu kubwa au hakuna kazi kubwa ambayo inaonyesha nguvu na uweza wa Mungu kama kazi ya uumbaji. Kama kazi ya uumbaji. Ambapo ukiangalia Mwanzo utaona. Mwanzo sura kwanza, ya pili, kote huko utaona kazi ya uumbaji. Wewe jifikirie. Anatamka tu kuwepo jua, kuwepo mwezi, kuwepo milima, kuwepo majani ya kondeni, Kuwepo mitunda, miti ya matunda, kuwepo wanyama, kuwepo wanyama wa kufugwa na wanyama wa mwituni, kuwepo wadudu wa baharini, samaki, kuweko na bahari, bahari ishie hapa. Anatamka tu navyo vinakuwa. Hiyo ni nguvu na uweza wa namna gani? Ndio maana Paulo anasema kwamba inaweza kutenda mambo ya ajabu mno. No. Kutamka tu. Kuna mtu alishawahi au kuna kitu kilishawahi kuumba kitu kwa kutamka bila kufanya makorokoro? Yeye anatamka tu, sha, kiwepo kikawepo. No, kiwepo kikawepo. Hebu cheki Zaburi. Zaburi, Daudi alilijua hili. Naona alitafakari akafikia mbali. Ambapo na mimi natamani, hebu tafakari ukuu na uweza wa Mungu ambao umeonekana katika uumbaji. Daudi anasema hivi katika Zaburi 33 mstari wa 6, anasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Anasema na jeshi lake lote. Na jeshi lake lote kwa neno lake. Na tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Roho ya mtu hiyo ikawepo ndani. Kuwepo anga na ardhi vikatokea. Kuwepo nchi kavu na maji vikatokea. Kuweko na maji ya juu ya anga na maji ya chini ardhini vikatokea. Hebu soma, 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 soma. Utaona jinsi mambo yalivyo. Kuwepo usiku na mchana, tunaviona usiku na mchana, hakuna anayevicontrol, vinakuja vinaenda, vinakuja vinaenda, yaani hakuna anaye control. Ni uweza na ukuu wa Mungu. Wewe ambaye unasema Mungu hayupo, sijui unaangalia nini? Oh, hakika macho yako ni kipofu kabisa. Utasemaje hakuna Mungu wakati anajionyesha kwa nguvu na uweza? Utasemaje Mungu hana nguvu ya kuweza kukuokoa katika hicho unachopitia wakati nguvu na uweza unaona? Mungu yupo na yuko wazi na dhahiri. Nguvu na uweza wake vinaonekana wazi wazi na dhahiri. Ndege wa angani hao wanaishi, wako wa kila namna, hadi wengine wanalukaluka, utafikiri kama vile wanacheza titi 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 titi. Nafikiri utakuwa unaona kama unafuatilia masuala ya wanyama. Kuna wanyama wa ajabu wengine haujawahi hata kuwaona, eh? Katika upeo wa macho yako hujawahi kuwaona. Kuna wadudu ambao wanaonekana kwa ile nini tu ile madaktari wanajua ile. Wanaonekana kwa hiyo tu. Kuna viumbe vingine wanaonekana kwa vipimo tu, ila wanaonekana nao hao wako waliumbwa. Ni nguvu na uweza wa Mungu. Mungu anaonekana kwa kazi zake. Maandiko yamesema kabisa kwamba mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake na neno lake tu. Jamani. Hey, tulifanyika kuwa hai kwa sababu tu ya ile ya pumzi ya kinywa chake. Tukawa wanadamu hai. Tukawa nafsi hai, wapenzi. Sikiliza. Lakini pia tunaona mambo mengi tu ya ajabu, nguvu za Mungu. Tunaona akina Shadraka na Abednego kwenye matanuru ya moto. Wewe inawezekanaje uchomwe moto na usiungue? Utoke huko. Na alijidhihirisha kabisa kwa sababu waliokuwa wakitizama walikuwa walimuona mtu watatu mle ndani. Wanatupwa kwenye shimo ambalo ni la simba wenye njaa, lakini wanatoka wakiwa nani? Wakiwa hai. Hiki ni nini? Si kwa uweza wao, bali ni uweza wa Mungu ndio unawawezesha. Wanachomwa moto lakini hawaungui. Mpaka Mfalme Nebukadneza akasema, "He, sasa huyu ni Mungu." Hizo zote ni nguvu za Mungu. Zote hizo ziko ndani yako. Tunaona mapigo ya Misri kama nilivyosema, mvua zinazowaka moto, mvua za moto, vyura kujaa, sijui nini. Yote hayo hata wachawi wanaweza kufanya, lakini vya Mungu viko perfect. Havipindipindi, havina manjonjonjonjo, havina mpaka hamna. Ni nyosha mkono, unanyosha mkono, kitu kinakuwa. Amesema tuweke mikono juu ya wagonjwa, magonjwa yanaondoka. Amesema tutamke tu kwa jina lake, kitu mapepo yanaondoka. Hatufanye mazingaombwe, hatufanye 1 2 3, hatutamki kodi ya aina yoyote. Sisi ni arra, kitu kinakuwa. Ndivyo nguvu za Mungu zilivyo. Na huyo ndio Mungu mwenye nguvu. Na hiyo ndio nguvu iliyoko ndani yetu, pasipo kupinda, pasipo kupungua, katika ukamilifu wote. Jinsi ilivyo ndani yake ndivyo jinsi ilivyo ndani yetu. Umenielewa? Ndivyo nguvu ya Mungu Jinsi ilivyo inaonekana kwa kazi zake anazozitenda. Yako mambo mengi sana. Muujiza wa Yona. Inawezekanaje wewe umezwe na samaki? Kwanza tu kukaa kwenye tumbo la samaki. Huenda alikuwa ni nyangumi, hatujui, lakini maandiko yamesema ni samaki. Hatuwezi kuweka mawazo ya kwetu, ni samaki. Awe ni nyangumi, awe sijui ni filifili, awe ni kambakochi mnawaita wale wadogo wadogo, awe sijui ni nani, lakini tumbo la samaki. Kukaa tu ndani ya tumbo la samaki, na huyo samaki akajua huyu bwana anatakiwa nimpeleke sehemu fulani na anatakiwa nikamtapike huko. Umeona? Yaani aish, ni nguvu ya ajabu sana. Na anatapikwa akiwa hai. Umekaa ndani ya tumbo la samaki siku kadhaa mpaka ukapata akili ya kusema ndio mimi hapa Bwana, nitume unakotaka. Alafu unaenda kutapikwa kule ulikotakiwa kwenda ukiwa hai, tena pasipo kuwepo na maumivu wala nini, na unaanza kuchapa injili. Ni nguvu ya Mungu. Ni nguvu ya Mungu. Nguvu hiyo hiyo ndio iko ndani yako. Nguvu hiyo hiyo ndio inayotenda kazi ndani yako. Ni nguvu ya Mungu. Naamini utakuwa unanipata. Soma maandiko, utaziona nguvu za Mungu nyingi nyingi nyingi. Sehemu inayofuata tutazungumzia kwa kina sana, tukiwa tunazungumzia vitu fulani fulani. Tutazungumzia kwa kina sana haya mapigo ya Misri. Lakini wewe nenda pita, nenda kasoma mapigo yaliyopigwa Farao. Aish, ni mambo ya ajabu. Huyo ni Mungu. Unaona? Lakini Mungu pia kama tulivyosema kwamba anajulikana, anazidhihirisha nguvu zake katika muonekano wake kwa namna jinsi alivyo. No, jinsi ambavyo tumemuona katika Agano la Kale amekuwa akitokea sana. Hata sasa tumemuona katika Agano Jipya amekuwa akitokea sana. Akitokea sana na akijidhihirisha sana tu kwa jinsi alivyo tu tunaona. Hebu angalia. Angalia, tusome hii Kutoka sura ya 19 mstari wa 16 mpaka wa 18. Maandiko yanasema hivi: ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi palikuwa na ngurumo, umeme. Osh, sikiliza, ngurumo, umeme na wingu zito juu ya mlima na sauti kama baragumu iliyolia sana. Anasema watu wote waliokuwako kituoni wakatetemeka. Unajua ni jepesi sana kuliona katika hali ya wepesi kwa namna jinsi tunavyosoma, lakini endapo kama ungekuwepo mahali pale ndio ungejua. Mpaka watu wanatetemeka, huo umeme. Ngoja, siku moja nilikuwa hospitali moja iko hapo jijini Dar es Salaam, hospitali ya Regency. Pale Regency pembeni yake kuna transformer. Siku hiyo kulikuwa kuna mvua inanyesha. Aisee, lile transformer lilibutuka. Unajua lilibutuka. Ile yani ule mwanga niliouona pale, jinsi ambavyo uliwakia ndani kwenye macho. Aish. Asikwambie mtu. Yaani ule mwanga hapana, jinsi ilivyobutuka, ule umeme jinsi ulivyobutuka, na ulibutuka mara hizi mara mbili. Aish, aish, aish. Ule umeme ulikuwa sio wa kawaida. Sasa imagine umeme kama ule pa, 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 unapiga radi, umeziona radi tu yenyewe huwa ikipiga pa, pa, pa. Kwa mikoa ambayo ina radi kali kama Mbeya vile, Njombe, Iringa, kuna radi kali sana, yeah? Radi kali jinsi zinavyopiga. Sasa we imagine hizo sasa ziwe za namna hiyo, zinapiga mfululizo pa, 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 alafu na ngurumo trrr, ule ngurumo haswa, hivi utakuwaje? Lakini ule ni udhihirisho wa nguvu kwamba mimi ni Mungu mwenye nguvu. Yaani ile hali alionayo tu, sio kwamba hivi eti anatishia watu wala nini. Jinsi ndivyo jinsi alivyo. Ndio maana maandiko yanasema kuna kerubi huwa wanamfunika na mbawa. Unaona? Kwa sababu yani ndivyo jinsi alivyo. Na ukisoma maandiko yanasema hivi ni kama umeme umemzunguka. Unaona? Ni nguvu zake. Yaani inadhihirisha nguvu zake, nguvu ambazo zinakuwa kama umeme. Unaona? Anasema umeme na ngurumo. Unaona? Anasema na sauti za baragumu. Lakini anaendelea mstari wa 17, anasema Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu, wakisimama pande za nchi za kile, pande za chini za kile kilima. Anasema mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi. Anasema kwa sababu Bwana alishuka katika moto. Alafu katika wakati nasoma soma hivi nikanajiuliza, nimemsoma Mungu kila mahali anatokeza kama moto, kama moto. Kwa Musa alitokeza kama kijiti kinachowaka lakini hakiteketei, kama moto.
Lakini tunaona pia wakati anatembea na wana wa Israeli usiku alikuwa nguzo ya moto. Unaona, tunaona wakati wa Pentekoste kulitokea ndimi za moto. Unaona, alafu anasema yeye ni moto ulao. Maana yake ni kwamba nguvu zake ni nguvu za moto. Hebu umeshaona, achana na moto unaopikia nyumbani pale kwenye mkaa, dada, mama, vijana, achana na huo. Hebu umeshauona moto unavyowaka. Umeshaona moto unavyowaka, ile nguvu ya moto. Umeelewa? Nguvu ya moto. Unaona? Sitaki kuzungumza mambo mengine ambayo unasikia, lakini nguvu ya moto umeshaiona. Sasa Mungu ni moto ulao. Ndio maana unaona hapa aliposhuka mlima uliwaka moto, ulianza kutoa moshi kwa sababu yeye alishuka kama moto. Kumbuka hapa aliagana kukutana na kuonana na nani? Na wana wa Israeli. Aliagana kukutana na kuonana na wana wa Israeli. Akamwambia Musa, waambie wafue nguo zao, baada ya siku ya tatu waje nitaonana nao. Kwani walionana nao? Ni Musa peke yake. Wakasema, hey, ongea na Mungu wako wewe mwenyewe. Sisi jinsi ilivyokuwa radi, umeme, moto. Hebu changanya hivyo vitu uone. Moshi unafuka, mlima unafuka moshi kwa sababu Mungu ameshuka kama moto. Sasa yote hiyo ni nguvu za Mungu. Yote hiyo ni nguvu za Mungu. Haleluya. Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Sasa nguvu ya namna hiyo iko ndani. Kuna kipindi fulani kulisambaa sana clip. Kulisambaa sana clip kwenye WhatsApp, kwenye Insta huko, kukasambaa sana kwamba jinsi wana wa Mungu walivyo. Kulikuwa kuna wametengeneza picha ya mtu ambayo inatembea inawaka moto. Anapotembea hivi inawaka moto. Sasa ni mfano tu, wanajaribu kufikiria ni namna gani. Manake nguvu ya namna hiyo ndio iko ndani. Sipati picha wale ambao wanakuja katika ulimwengu wa roho kukufanyia figisu. Sipati picha wanakukuta katika hali ya namna gani wewe ambaye ndani kumesheheni nguvu za Mungu. Na hisi wanakutana na chamtemakuni. Wanakukuta wewe ni dude la ajabu lililojaa ngurumo, moto unafuka moshi, kwa sababu zile nguvu za Mungu ndani ndivyo jinsi zilivyo ndani yako. Huo uweza ndivyo jinsi ulivyo ndani yako. Amen. Na mimi utakuwa unanielewa kwamba jinsi alivyo. Lakini pia tunaangalia ukisoma katika Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza. Hebu tusome mstari wa 10, wa 12 mpaka wa 16. Mstari wa 10, mstari wa 10, wa 12 mpaka wa 16. Maandiko yanasema hivi: nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Anasema nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni, anasema, na kufungiwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufi nyeupe. Unaona? Kama sufi nyeupe, anasema kama theluji. Unaona kichwa, Yesu wangu, ule ni utukufu. Unaona? Utukufu ndio umemfanya hivyo kiasi cha kwamba hivi kichwa chake na nywele zinaonekana nyeupe kama theluji, kama zile barafu zile. Zile ambazo tunaziona huko kwenye nchi za wenzetu. Unaona? Anasema hivi, anasema kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Imagine, unaona kichwa ni cheupe, kichwa hichi ni cheupe mpaka nywele kama sufi, afu macho yanatoka kama mwale, kama zile leza zile, moto ule wa leza ule, kama mwale wa moto unatoka machoni. Pia Yesu wangu. Anasema hivi, anasema na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Shaba unaijua eh? Shaba, silver. Wengi nafikiri tukizungumzia silver. Silver hiyo ndio shaba kwa Kiswahili. Silver, jinsi ule mng'ao wa silver. Sasa anasema miguu yake kama hivyo, Kama silver. Ule ni utukufu alionao kiasi cha kwamba unaonekana kama silver. Unaona? Anasema na sauti yake kama sauti ya maji. Umeshakaa kwenye maporomoko ya maji? Manake tukiyaweka maji kwenye glasi hayana sauti. Ila anazungumzia yale ya kwenye maporomoko, kwenye bahari, shwa, shwa.
Wanaoishi maeneo ya bahari Dar es Salaam na maeneo mengine, haya basi kwenye maziwa, wale wanaoishi maeneo yenye maziwa, ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, ziwa Nyasa, mtakuwa mmeona hata mito, basi yale maporomoko pa, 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 ya sauti yake ilikuwa ni hivyo. Hiyo inaonyesha nguvu na uweza, kwa sababu huyu aliyemuona hapa ni Yesu Kristo. No, Yohana alimuona Yesu Kristo. Yesu Kristo alijifunua kwa Yohana katika hali ya uungu na uweza alionao. Yaani we acha kabisa. Sasa ule uungu na uweza jinsi ulivyo, jinsi Yesu Kristo alivyoonekana mahali hapo, ndivyo jinsi alivyo ndani yetu. Oh Jesus, ndivyo alivyo ndani yetu. Hayuko katika ile hali ya mwili tena kama mwanadamu. Alipofufuka hakuwa tena na mwili kama mwanadamu, hakuwa tena kama mwanadamu, bali alitukuza. Alisema, Baba, kazi nimeimaliza, unitukuze katika utukufu ule niliokuwa nao mwanzo. Ndivyo jinsi alivyotokea kwa Yohana, ndivyo jinsi Yesu alivyo. Kwa hiyo alionekana namna hiyo, na jinsi alivyo hivyo ndivyo alivyo ndani yetu, pasipo kupungua, pasipo hali yoyote. Maana yake uweza, mamlaka na utukufu alionao Yesu Kristo ndivyo jinsi ulivyo. Anasema utukufu ule ulionipa nimewapa na wao. Umeona? Oh Jesus. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa mpendwa wangu. Sijui kama unanielewa. Natamani nikurithishe hiki ninachokifeel na ninachokiona. Yeah? Ninachokiona. Anasema hivi, anasema, anaendelea, anasema kwamba sauti yake kama sauti ya maji mengi, naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake. Sijui aliona maono. Hey, unaweza ukatoka hapo ukaanza kutafuta njia unakimbia. Ulimi wake, kinywa chake ni upanga wenye makali kuwili unatoka. Ndivyo jinsi alivyoona. Ndivyo jinsi ambavyo alivyoona. Tukisonga huko tunaona, ukiendelea kufanya Bible study unagundua kwamba hivi upanga wenye makali kuwili ni neno lake. Lakini ndivyo jinsi alivyoonekana kwamba ulimi wake ni upanga wenye makali kuwili. Anasema kwamba na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Yesu wangu, jua ili jua unaloliona, jua hili unaloliona huko. Sasa ndivyo jinsi uso wake ulivyokuwa. Alafu una nywele nyeupe kama sufi, kichwa chake kama sufi, alafu jua linawaka katika nguvu zake. Anasema yani zile nguvu za Mungu zinaonekana kama jua kwenye sura yake, kwenye uso wake. Alafu miale ya moto inatokeza, alafu ulimi wake kama upanga wenye makali kuwili unatokeza, alafu amevaa vazi lenye alafu miguu yake kama silver iliyosafishwa, iliyo safi, imepitishwa kwenye moto ikakolea. Hiyo nguvu, hey Jesus, kama jua katika nguvu zake, ndiyo hiyo hiyo nguvu iko ndani. Sijui kama unanipata mpenzi. Ndiyo jinsi ilivyo ndani yako. Ndio maana Paulo anasisitiza macho yenu yatiwe nuru, ili uweze kujua ukuu wa uweza, ukuu na ubora wa uweza wa nguvu za Mungu jinsi zilivyo ndani yako. Ndani yetu iko nguvu ya ajabu mno. Yaani hata katika kuitamka uwezi ukaielewa, uwezi ukaielewa kwa haraka haraka. Sasa hapo zamani za kale nguvu hii ilikuwa inatembea nje ya mtu. Jesus, Jesus. Nguvu hii ilikuwa inatembea nje ya mtu. Lakini katika Agano Jipya nguvu hii iko ndani ya mtu. Oh Jesus. Ile nguvu ambayo ilitembea na wana wa Israeli, ambapo maandiko yanasema kwamba walitolewa Misri wakiwa na nguvu, nguvu kama nyati za kupasua vipande vipande. Maandiko yamesema, sio wimbo tu wa Ambwene. Ambwene ameimba maandiko. Maandiko yamesema kwamba walitoka wakiwa na nguvu, nguvu kama za nyati kupasua vipande vipande, kila vikabila, kila vitaifa vilivyokuwa vinainuka juu yao kuwapinga. Oh Jesus, walikuwa wanapasuliwa vipande vipande. Nguvu ile ile ambayo walikuwa wanatembea nayo wana wa Israeli, ambapo mchana ilifanana kama wingu na usiku ilifanana kama moto. Nguvu ile ile ambayo ilikuwa inanyosha, akinyosha mkono inaachia bahari, bahari wanapita. Nguvu hiyo hiyo ndio iko ndani yetu. Umeelewa?
Nguvu hiyo hiyo ndio iko ndani yetu leo hii. Kipindi hicho ilikuwa inatembea, nitakuonyesha vizuri katika sehemu ya tatu. Ilikuwa inatembea nje ya mtu, ilikuwa inatenda kazi nje ya mtu, lakini leo hii katika Agano Jipya, kwa ujio wa Yesu Kristo ameileta nguvu hii ndani yetu. Ujio wa Yesu Kristo kufanyika kuwa mwili na kuwa mwanadamu na kuja hapa ulimwenguni kwa ajili ya ukombozi wetu, ndiyo ambayo imeileta hiyo nguvu ikae ndani yetu. Jesus, usikiliza nikwambie, wewe una nguvu ya ajabu, wewe una uweza wa ajabu. Upaswi tena kukaa hapo ulipokaa na kujiinamia kwa sababu ya vipepo viwili vitatu vinakusumbua, eh? Hupaswi kukaa hapo na kujiinamia kwa sababu mambo hayaendi, yanakwama. Maandiko yanasema ninyi ni vimiungu vidogo. Maanake tunaumba kwa kichwa, tunaumba kwa kinywa kutokana na nguvu iliyoko ndani yetu, nasi tunatamka. Baba alitamka vitu vikaweko, alifanya ulimwengu kwa kutamka vitu vikawepo, na sisi leo hii tunaumba. Mungu anaumba matunda ya midomo, tunasema nayo inakuwa. Tatizo ni nini? Tatizo huamini nguvu ulionayo ndani. Tatizo hujitambui nguvu ulionayo ndani. Tatizo huijui nguvu ulionayo ndani yako. Sikiliza, baada ya mazungumzo hayo utakuwa mtu wa tofauti. Baada ya kujua na kuifahamu nguvu ya Mungu ulionayo ndani yako, utakuwa wa tofauti. Utamtizama Mungu katika mtizamo wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hebu leo tuishie hapo. Tuishie hapo mpenzi. Katika siku inayofuata ambayo itakuwa ni siku ya tatu, tutaangalia kwa kina zaidi jinsi gani ambavyo nguvu ya Mungu ilitembea nje ya mtu na jinsi gani ambavyo sasa nguvu ya Mungu inatembea ndani ya mtu na imekuwaje kuwaje ikahamia ndani ya mtu. Tutajifunza zaidi. Mungu akubariki sana. Hebu funga macho hapo ulipo niweze kuombea. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye mfalme, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya ukuu wako ulio mkuu zaidi na zaidi, ambapo hatuwezi kuuelezea tukaufikisha kwa namna jinsi ulivyo. Asante kwa uweza wako ndani yetu ambao umeuachilia katika Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe unaishi ndani yetu. Asante kwa kutufanya sisi kuwa hekalu lako na nyumba yako. Asante Bwana kwa kutuamini na kuziachilia nguvu zako ndani yetu. Tunakushukuru Bwana kwa kutufanya kuwa tunakuwa na uweza na mamlaka katika maisha yetu. Wewe ni Baba kwetu, wewe ni Mungu wetu. Tunakuamini wewe, Mungu uliye mtakatifu. Tunasema asante Bwana. Ninamweka mikononi mwako mtu huyo Bwana ambaye amefuatilia siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninazidi kukuomba, kazidi kujidhihirisha kwake, ukalithibitishe hili neno kwake. Mungu uliye mtakatifu, kajifunue wewe na nguvu zako. Zifunue nguvu zako e Bwana, oh Jesus, zifunue nguvu zako Mungu uliye mfalme kwake, akapate kukuona na kukuamini wewe, akapate kujua wewe ni Mungu mwenye nguvu, akapate kujua hakika yale yanayozungumzwa katika maandiko si mazungumzo wala si hadithi, bali ni uhalisia wa jinsi wewe ulivyo. Mungu uliye mtakatifu, kajidhihirishe kwake katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na kila nguvu zozote za giza. Ninasimama kinyume na kila nguvu za roho zilizo kinyume na Roho Mtakatifu, zisijidhihirishe kwake ili zikajitambulisha kwake kuwa ni Mungu, akaanza kuziamini na kuziabudu, bali Mungu uliye mtakatifu, ninanyamazisha kimya na kupararaizi kila nguvu za muovu ndani yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninazipararaizi hizo nguvu, ninazipararaizi huo uweza wa giza ndani yake na katika mazingira yanayomzingira katika jina la Yesu Kristo. Bali Mungu uliye mtakatifu, jidhihirishe ndani yake, nguvu zako zikazidi kujaa na kuongezeka ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, asante, wewe ndiye nguvu ya Mungu. Ingia ndani yake, jaa, furika, mito ya maji ikabubujike ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea na ndugu huyu ambaye bado hajakupokea kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mungu uliye mtakatifu, gusa maisha yake, mtembelee Bwana, yabadilishe maisha yake. Ile neema ya wokovu e Bwana Mungu uliye mfalme iachilie juu yake. Ile neema ambayo imedhihirishwa kwa wanadamu, ile neema iwaokoayo wanadamu idhihirishe kwake Bwana, akapate kukupokea wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Ninapangua kila roho za kutokuamini ndani yake, ninaziondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninazivunja katika jina la Yesu Kristo, ninazipangua ndani ya nafsi yake, ninaziondoa katika mwili Wake katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kumwachia katika jina la Yesu. Roho za mpinga Kristo, achia nafsi yake, achia roho yake katika jina la Yesu. Wewe giza, nyoka wa kuzimu, katika jina la Yesu, achia roho yake, achia nafsi yake katika jina la Yesu. Mwachie akamtumikie Mungu wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu kwa nguvu na uweza wako na kwa mamlaka. Kamuongoze Roho Mtakatifu, kamfundishe, kamuinulie walimu walio sahihi kwake na wachungaji walio sahihi kwake ambao watamchunga katika kweli yako. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Tukutane katika siku nyingine.